Mara ya pili amemchezea faulu yule yule na kadi anayo. Jikuta amemkanyaga Maxi Mpia Nzengeli. Na Stephane Aziz Ki ameunyanyua ndani kule. Unamtoka golikipa Clement Francis Mzize. Hatimaye na yeye amemsogelea pale Prince Mpumelelo Dube. Goli lake la 12. Wananchi wakitangulia hapo kwenye uwanja wa Tanzanite kwa Raha Babati. Kosa la golikipa kutokuumeza ule mpira akautema. Ulirudishwa kwa kipa. Uliguswa kidogo tu. Haukuwa na nguvu kubwa kiasi hicho cha kumshinda John Noble. Lakini timing yake ya kudaka ndio ilikuwa mbaya. Mzize akaupitia kama kipanga shwa. Wananchi wakitangulia kwa kuanzia nyumbani. Hamna kipa. Aziz Ki, Azizi! Hiyo inaitwa asante kipa hiyo. John Noble ameamua kutoa sadaka kwa Stephane Aziz Ki. Alirudisha mpira ule na Laurian Makame. Akaugeuzia ndani. Huku ndani kuna Stephane Aziz Ki. Kosa la mwaka lilikuwa ni hili hapa. Kweli. Yanga akiendelea kwenda Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo cheza 1-2 maridadi, anarusha tena. Ikangalombo anautoa nje ndani kutafuta Mzize. Amelitafuta kwa muda mrefu akitaka kukaa juu ya msimamo wa wafungaji. Papatu papatu za hapa na pale hakuzipata. Hatimaye nafasi imekuja kwa wakati sahihi. Akiushindilia mpira unakwenda moja kwa moja nyavuni. Kuna mtu amemwonyeshea juu kule, anamwambia umeona, ndio hivyo. Clement Mzize 1-2 maridadi ile, yeye na Jonathan Ikangalombo. Ilikuwa Dube. Dube akamrudishia Ikangalombo Jonathan Kapela. Mzize pale wakati huu akasema sio kila siku itakwenda nje. Wakati huu hakuwa na la kufanya Rashidi Parapanda. Abuya cheza na Mzize, anawekwa chini. Amejikwaa kwa Dani Joram. Dani ana kadi ya njano, alipata mapema sana kipindi cha kwanza dakika 18 tu kwa mwamuzi kujisachi. Pengine kama angekuwa wamebaki wawili kuelekea kwenye lango. Wapo wawili, unapigwaje? Anapiga Chama! Mwamba wa Lusaka, japo kwao ni Ndola. Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama huyo hapa. Hakuhitaji kurudi mbali, hatua mbili tu zimetosha. Mpira ukienda moja kwa moja kwenye nyavu. Parapanda anakuwa anagawana magoli yeye na John Noble. Mwenzake mawili na yeye mawili.